Kuna swala la kwamba nyie ni washirika wenzetu, lakini naomba niwape tu maneno machache kwamba askari nimewataka na nitaendelea kuwataka wawe wanaonya kwenye makosa kadhaa mnayoyatenda, wawaonye ili msirudie. Sio kila kosa anakukamata na kupeleka ndani. Hata wazazi huwa wanaonya watoto, si ndio? Ehe, kwa hiyo tutawaomba, tutawataka askari wawe wanaonya baadhi ya makosa. Anakwambia usirudie tena, na ukiambia usirudie tena usifanyeje? Usirudie. Bodaboda mnatakiwa kufaidi maisha, ufaidi maisha, ufaidi biashara yako ya bodaboda. Hamtakimbizwa tena na polisi. Na waruhusu mfike ofisini kwa wakati wowote. Naomba uifanye hiyo biashara yako ya bodaboda na bajaji kwa ustawi wa familia yako. Fanya kama kazi ambayo ni halali, ambayo ni serious, ambayo ni makini, ili uweze kufaidi. Hela unayoipata itunze ili uweze kupata ustawi wa familia yako. Kuna bodaboda ambao wana tabia ya kujifanya wameibiwa, kumbe wamefanya mchongo wakaibiwa pikipiki. Hiyo tabia ife. Unamwibia tajiri yako, unauza kwa bei ndogo na unaweza ukaenda jela. Acheni kumwibia mtu aliyekuwezesha wewe uweze kuishi na familia yako. Lakini naomba katika ushirikiano huu muhakikishe kwamba hamtendi makosa yoyote ya usalama barabarani. Ukitenda kosa, ina maana unamwambia askari njoo nikamate. Ukiamua kufuata sheria hutakamatwa ovyo ovyo. Naomba mtii uongozi wa bodaboda ambao mnao, ndio utakaowafanya muweze kufanya biashara kihalali na kwa utulivu. Usiupuuze uongozi. Uongozi tunautambua na unatambulika na serikali. Kwa hiyo ndio utakaowaunganisha nyinyi ili muweze kufanya biashara vizuri.
Tunashukuru kwa umoja wa bodaboda pamoja na polisi ama jeshi la polisi kwa ujumla ama trafiki kwa kuweza kutupatia ushirikiano sisi bodaboda na waendesha bajaji kwa ujumla, kutuweza kututengenezea umoja wetu, pia kuweza kutupatia ushirikiano kutokana na changamoto tunazokutana nazo barabarani ikiwemo kutekwa ama ajali za kusababishiwa, zimeweza kutufanya sisi kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata haki zetu. Pia hiyo pia imetutengenezea mazingira ya kujiamini popote pale tunapokuwa tunaenda. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambapo tulikuwa tukiona polisi tunakimbia, tunahofia kukamatwa au labda makosa ya yale ya msingi ambayo kama kutokuvaa helmet, kubeba abiria wawili na vitu vingine ambavyo viko kinyume na sheria za trafiki. Kwa hiyo mimi nalipongeza sana jeshi la polisi kuweza kutusaidia kwa hilo.
Kiukweli maskari wanatupa ushirikiano mzuri kwa sababu hata hiki kikao wamekiandaa wao, wametuita tuje tuwasikilize. Tumekuja tumewasikiliza. Changamoto ambayo inasababisha hata bodaboda wanaogopa maaskari wakifika pale kituoni, asilimia kubwa unakuta ni waoga. Unaweza kukuta saa zingine umeonewa wewe kama bodaboda, lakini ukifika pale ukimwambia askari kwamba mimi ni bodaboda, nimefanyiwa moja mbili tatu, tayari bodaboda wewe ndio unaonekana una nini, una makosa. Yaani hata sehemu ambayo umekosewa wewe, lakini kwa kuwa bodaboda unaonekana wewe ndio una makosa. Unaona? Kwa hiyo hiyo inatupa changamoto kubwa sana, kwa sababu jeshi la polisi kiukweli wanatuthamini, ila inapofikia muda, inapofikia hatua unaenda kwa kutoa mashtaka, labda umeonewa, maana kuna wengine unakuta vijiwe vyetu, kuna wengine hawajajisajili.
Wanapaki, wanavizia watu labda mmeshatoka usiku, wanapaki, wanawafanyia abiria fujo. Abiria anakuja anasema, jamani, mimi nilichukua boda hapa, na huyo boda unakuta sisi hatumfahamu. Kuta pale wote mmetoka, anakuja anapaki, anabeba abiria, kwa kuwa anajua sio mhusika wa pale, anafanya fujo, then anafanya nini? Anakimbia. Sasa akija nani abiria yule anasema mimi nilimchukulia hapa, tunaanza kumtafuta ni nani? Ulimchukua saa ngapi? Sasa kitu ambacho maaskari na abiria tungewasii, unapochukua boda hususan muda wa usiku, wangetakiwa wasome plate number ya boda, wajue ni boda gani amenibeba.